Nitaacha mama kuvuta bangi, nitaacha mama kulewa. Hii yote ni kwa sababu nakupenda na umewakataa washikaji fulani ambao wanajiita classic na kunikubali msela. Mama mimi nitaacha. Naitwa Balaa MC. Mambo vipi?
Fresh vipi bro?
E bana, poa sana. Mwaka 2020 tumeona Balaa MC kama pamoja na majanga majanga yote kwa upande wa mziki, kama ulikuwa ni mwaka fulani hivi mzuri kwako. Sijui mawazo yetu yako sahihi au vipi? Unaonaje 2020 katika career yako ya muziki imekuwa vipi mzee?
Mwaka 2020 mimi kwangu kwanza niseme kabisa nishukuru Mungu kwa sababu ule mwaka ulikuwa ni mwaka ambao siwezi kusahau, kwa sababu ni mwaka ambao mimi nimepambana sana, nimepitia sana shida nyingi, lakini ni mwaka ambao mimi kwenye juu zao, ni mwaka ambao mimi ndio nimeweza kujulikana, ni mwaka ambao mimi kazi zangu zimeenda, raia na watu wamenipokea vizuri sana kwa mwaka 2020, na amenisupport kwa nguvu kubwa mpaka leo hii nipo Balaa MC nimefika hapo. Kwa mwaka 2020 mimi kwangu ulikuwa ni mzuri sana.
Tumeona baadhi ya wasanii ambavyo wanapambania ili kufikia malengo yao, lakini kwako tunaona kama umeibuka mzee, pap kama uyoga hivi, yani umetokea tu mzee. Hii vipi? Yani nini ambacho hatujakifahamu kuhusiana na mziki wako? Labda watu tumeona tu hii hapa mchumba utokee, jamaa huyo tobo ndo hilo hapo.
Hamna, mimi sio kwamba nimetoka 2020 au nimeanza kuimba 2020, hapana. Ila mimi nimeanza kuimba mimi toka niko mdogo, toka mdogo naimba. So nishaso sana hizo 2000 na 2012, 11, 13 nishahudhuria kwenye matamasha kibao, nishaimba imba sana bure. Sema ndo 2020 umekuwa kama ni mwaka ambao mimi nimeweza kujulikana kwa kupitia ngoma yangu ile Anakuja.
Kwani kuna ngoma zingine ambazo zimewahi kutoka tofauti na hii na kuja?
Ya, nimerekodi nyimbo nyingi tu kwa sababu zamani nilikuwa siimbi muziki huu ninaoimba sasa hivi. Zamani nilikuwa naimba kuna muziki fulani unaitwa Singeli Bakola, ndio muziki ambao nilikuwa naimba mimi. Kwa hiyo nikakuja kubadilika na ile ndo Anakuja ndio mpaka sasa hivi.
Sema respect mwanangu, nimekubali kwenye maandishi, unaandika sana mzee. Yaani ukianzia ile mchumba utokee na kusubiri hii hapa sawa nitaacha, una vitu fulani, una idea fulani hivi ambazo noma sana zimetokea kwenye huo muziki ambao ulikuwa unaofanya zamani au ni aje?
Ya, imezaliwa humo humo kwa sababu Singeli yenyewe hata ukifuatilia kina MsagaSUMU kitambo sana, nakumbuka 2009 ile nakumbuka kitambo sana alikuwa kuna ujumbe, ukimsikiliza vizuri MsagaSUMU nyimbo zake za zamani alikuwa kuna ujumbe unausikia. Kwa lakini sasa watu wakawa wengine wamekariri kwamba Singeli ni weka weka acha baria weka. Hapana, lakini Singeli ni muziki kama muziki mwingine, kama ilivyo Bongo Flava kama nini. Kwa ni muziki ambao unasikilizwa, kama unasikilizwa inabidi uwe na ujumbe wa kueleweka ili msikilizaji atakaposikiliza nyimbo yako aelewe kupitia ile nyimbo. Sio umeimba bila madi tunaimba basi ndio muziki wa Singeli, hapana, muziki haupo hivyo.
Oh yeah, sema aina ya ngoma ambazo unazifanya zimekuwa zina message fulani tofauti na vile ambavyo tumezoea, weka sijui nini umekuwa na idea fulani hivi za kitofauti, unaimba vitu message nzuri na michongo kama hiyo. Hebu toa shout out kwa mwana ambaye anakuandikia hizi ngoma, ni idea zako kweli mzee?
Hamna, hizi ni idea zangu mimi mwenyewe tu, kwa sababu muziki ni idea ukitulia tu. Yaani watu wanachohitaji ni kwamba sawa msanii unaimba, lakini nini umezungumzia katika muziki wako? Nini unatuletea tukisikilize? Sawa unaimba, sauti unayo, nini yani nini maana ya nyimbo yako? Ndio watu pale wanapokuwa wanasikiliza nyimbo na kuletea ujumbe. Hizo ni idea mimi huwa zinakuja tu idea kama idea zingine.
Oh yeah, kuna jamaa anaitwa Hasani Mapenzi. Wengi pia wameifahamu ngoma yako kupitia Hasani Mapenzi, na jamaa alikuwa anaimba remix ya ngoma yako, alikuwa anaimba kama rumba rumba fulani hivi. Hivi kipindi kile Hassan ana trend Instagram kupitia ngoma yako, ilikuwa inakukata kivyovyote?
Hamna, ilikuwa ni kati kivyovyote, na zaidi naweza nikasema namshukuru sana kwa sababu pia ilisaidia mimi kunisogeza na kuzidi kujulikana, japo na mwenyewe katika imemjulisha sana na imemkuza sana. Lakini ni wengi waliofanya ile remix, wengi sana, ila yeye ndo alifanya kwa mfano wa Zuku, na ndio maana watu wakaipenda, kwa sababu ndio maana kwamba kama watu wanapenda sana vitu vya kitofauti. Kwa hiyo alifanya kitu cha kitofauti, ndio maana watu wengi wakapenda. Kwa hiyo mimi siwezi kusema labda kwa nini kaimba, kwa nini hapana, kwa sababu mimi mwenyewe nashukuru sana kwa sababu imetumia mimi mwenyewe kwenye boost, Na mwenyewe imemboost pia, kwa sababu watu wasiojua Singeli ile anakuja alivyoisikia nyimbo yake alivyoimba sana kwa hey, huyu kaimba vizuri, wengine wanaonijua watamwambia huyu kaimba remix ya Balaa. Kwa mtu Balaa mbona ananitafuta nyimbo yenyewe, anarudi tena kutafuta nyimbo yangu. Kwa nashukuru, nilimshukuru sana.
Inawezekana ndo sababu pia ya kufanya remix na Marioo.
Hapana, ile remix na Marioo unajua anakuja ni ngoma kubwa sana, na mtaani ni ngoma ambayo inafanya vizuri sana, yaani mtaani inapendwa sana ile ngoma. So bro alikuwa anaenda kwenye show akaisikia ile nyimbo, akauliza watu ni dogo gani, tukaambiwa ni Balaa, na sasa hivi katika upande wa Singeli anafanya vizuri sana. Basi bro akanicheki, tukakutana, kuna makubaliano, tukakubaliana, tukafanya kazi na kazi ya
2021 tumeanza na Balaa kama jina lako kupitia ngoma Sawa Nitaacha. Nini ambacho mashabiki zako labda wategemee kutoka kwako kwa 2021?
kabisa kabisa. Kwa mwaka 2021 je, makubwa tu, makubwa sana, kwa sababu kuna nyimbo kali, idea kali zenye ujumbe mzuri. Hivyo wasubiri tu ngoma kali kutoka kwa Balaa MC na waendelee kunisupport.
Na haina noma. Kama una jambo la kukamilisha tumalize mzee.
Kabisa mimi nashukuru tu sana mashabiki zangu, pili nashukuru watu wote ndio wanaonigia support katika muziki wangu, naendelee kunisupport kwamba tuko pamoja na tutaendelea kuwa pamoja.
Bana, pamoja sana. Poa poa.
Pamoja, nashukuru sana kaka.
Oh yeah, hii ni Zero Planet ya ICFM. Mimi ni Gami D, Gami the Doctor, Tiba burudani kwenye 1 and 2. Niko na mwanangu DJ Jose. Leo tulikuwa na Balaa MC anazungumzia ngoma yake ya Sawa Nitaacha na mziki wake. Hope tu kuna vitu ambavyo utakuwa umepata, ila ile nakuja ndo imefanya mambo makubwa kinoma noma. Time ya DJ Jose, utulie hapo hapo.